Miaka mitatu sasa tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ashike sukani ya kuongoza Tanzania, akipokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake kuongoza jahazi hili lenye abiria zaidi ya milioni 60 wenye mahitaji mbalimbali ikiwemo mbolea.
Kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbolea nchini, na inapopatikana bei inakuwa kubwa mno. Sasa njia pekee ya kuondosha changamoto hiyo kama tulivyofanya, kwanza ni kutoa ruzuku.
Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa alizozifanya katika sekta ya kilimo, hususan tasnia ya mbolea.
Bei za mbolea zilipanda sana. Kwa hiyo wananchi wakashindwa kununua, lakini Mheshimiwa Rais akaweka ruzuku.
Hiyo tunaisimamia sisi kama TFRA na inamletea mkulima unafuu wa bei. Kwa hiyo ukipata ile ruzuku pia inaongeza tija katika uzalishaji.
Historia ya kampuni ya Mwana wa Afrika ilianza operation baada ya Mama Samia kutoa mtaji.
Tuna uafadhali saa hizi, kusema ukweli, wakulima tunapata unafuu kutokana na mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katufanyia wepesi, na sisi wakulima tumekuwa na uafadhali.
Kwa niaba ya kitengo cha habari, mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, waandaaji wa makala hii, karibu sana tusafiri pamoja. Mimi ni msimulizi wako, tukiangazia mafanikio ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani katika tasnia ya mbolea nchini. Sina shaka ubuheri wa afya ukinipa umakini wako katika simulizi hii adhimu hadi tamati. Watanzania humuita mama wakijivunia kuongozwa na kutimiziwa mahitaji yao katika sekta na tasnia mbalimbali ikiwemo mbolea. Kama kuku anavyoatamia vifaranga kwa nyakati tofauti, ndivyo mama anavyoatamia wakulima wa Tanzania kuhakikisha wanapata mahitaji yote yatakayowawezesha kuzalisha kwa tija na kujihakikishia usalama wa chakula na ziada kwa ajili ya biashara. Akilihutubia bunge kwa mara ya kwanza, Dr. Samia aliahidi kufanya mabadiliko katika sekta ya kilimo.
Zaidi ya 65% ya Watanzania ni wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi. Hivyo basi ni ndoto kwetu kufikiria kwamba tutaongeza kasi ya kukuza uchumi na kukabiliana na umaskini bila kuelekeza nguvu kubwa au ya kutosha katika sekta hizo. Kwa mfano, kilimo cha mahindi chenye tija kinawezesha uvunaji wa tani 8 kwa hekta, lakini kwa hapa kwetu wastani wa uzalishaji kwa hekta ni tani 1.9 tu. Na hali hii ipo kwenye takriban mazao yote tunayozalisha nchini. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia ikaona ipo haja ya kumaliza changamoto ya utegemezi wa mbolea kutoka nje ya nchi. Ikafungua fursa kwa wawekezaji wa mbolea kuja nchini kuwekeza viwanda vya uzalishaji wa mbolea ili kujihakikishia upatikanaji wa mbolea. Hapa mazingira wezeshi ya uwekezaji yakaimarishwa na fursa za uwekezaji zikafunguliwa, wawekezaji wakaonesha nia na wengine wakatekeleza. Hayo yote yamewezekana kutokana na utashi wa kisiasa uliopo, mali ghafi za kutosha kwa ajili ya viwanda vya mbolea, ikiwemo madini ya phosphate yanayopatikana kwa wingi nchini, njia za usafirishaji ikiwemo usafiri wa maji, barabara na reli vinavyounganisha Tanzania na nchi jirani na kurahisisha biashara ya mbolea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutarajie makubwa zaidi katika uwekezaji kwenye tasnia ya mbolea. Safari ya mabadiliko katika kilimo ikaanzia hapo. Hatimaye tasnia ya mbolea ikafikiwa na utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa mbolea kwa gharama nafuu ikaanza kwa kuzindua mpango wa mbolea ya ruzuku awamu ya kwanza.
Najua waziri wa fedha tulinong'ona, ukaniambia fedha iko tayari, kuna taratibu kidogo zitimie, Lakini nataka niseme kwamba ruzuku hizi zianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwenda mbele, ili wakulima wajipange vyema na wajitayarishe vyema kwenda kuanza msimu unaokuja.
Safari ya maendeleo ya uimarishwaji wa tasnia ya mbolea kwa nyanja tofauti umefanikiwa kutokana na maono thabiti ya serikali kwa kushirikiana na watendaji wake, wakinia mamoja ya kumwezesha mkulima wa Tanzania, mwekezaji katika tasnia ya mbolea nchini na mfanyabiashara wa mbolea, kuiona tasnia ya mbolea kuwa suluhisho la mustakabali wa maendeleo ya sekta ya kilimo licha ya mambo mengine mtambuka katika kilimo.
Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa alizozifanya katika sekta ya kilimo, hususan tasnia ya mbolea. Tumeshuhudia kukua kwa upatikanaji, kuongezeka kwa upatikanaji wa mbolea nchini. Tumeshuhudia kukua kwa biashara ya mbolea nchini. Tumeshuhudia kuongezeka kwa maeneo ya usambazaji wa mbolea nchini. Tumeshuhudia kukua na kuongezeka kwa matumizi ya mbolea nchini. Kwa hiyo kwa miaka mitatu ya uongozi wake, tunaweza kusema kwamba tasnia ya mbolea nchini imefanya mabadiliko makubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake makubwa ya kuwezesha kuwa na mpango wa ruzuku ya mbolea nchini. Sasa sisi kama mamlaka katika kufanikisha azma ya Mheshimiwa Rais katika kukuza sekta ya kilimo, tutaendelea kuweka mazingira wezeshi ambayo yatasaidia kuongezeka kwa uzalishaji wa mbolea nchini, kuongezeka kwa upatikanaji wa mbolea nchini, kuongezeka kwa udhibiti na usimamizi wa matumizi ya mbolea na kuongezeka kwa matumizi sahihi ya mbolea nchini ili tuweze kuongeza tija ya kilimo nchini kwetu.
Wapo waliodhani kuwa mpango wa mbolea ya ruzuku ni maneno yasiyotekelezeka, lakini mama akadhihirisha kwa vitendo ahadi yake kwa wakulima. Utekelezaji wa mbolea ya ruzuku ukaanza haraka iwezekanavyo.
Katika kusherehekea miaka 3 ya Mheshimiwa Rais madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan, katika sekta ya mbolea tumepata mafanikio makubwa sana, nikiwa namaanisha kwamba bei za mbolea zimekuwa himilivu, nikiwa na maana kutokana na bei za mbolea kupanda katika soko la dunia, Mheshimiwa Rais aliweka ruzuku ili kumpunguzia gharama mkulima, na tukaona wakulima wakanunua kuanzia mwaka 22 23 na bado ruzuku inaendelea katika 23 24, na usambazaji umeongezeka kwamba tumeona sasa hivi karibu nchi nzima, wilaya zote tuna mawakala, lakini lengo letu ni kufika kwenye kata, nikiwa na maana kwa sababu mbolea bei ya mbolea zimekuwa himilivu, kwa hiyo wananchi wameweza kununua, na wale waliojaribu mwaka jana utaona safari pia mauzo yameongezeka. Lakini mafanikio ya pili ni tumeona kwa mara ya kwanza tumeweza kumtambua mkulima ni nani, nikiwa na maana tumeweza kusajili wakulima mpaka sasa hivi tumeweza kusajili wakulima karibia 3,800,000 ambao tumesajili, tunajua wako wapi, tuna namba zao za simu na tumeweza kumonitor matumizi yao, nikiwa na maana tunajua ametumia nini, na imesababisha pia wale extension officers wanaweza kuwafuata kule wanapohitaji ushauri wa kitaalamu.
Tabasamu kwa kila mkulima lilionekana wazi baada ya kuanza utekelezaji wa mpango wa usajili wa wakulima kwa ajili ya mbolea ya ruzuku.
Nimelima mahindi ekari 20 kwa sasa hivi, na haya mahindi usione yako makubwa namna hii, ni kwa ajili ya mbolea ya ruzuku. Kipindi cha mwanzoni tunalima mahindi kwenye eka tunapata chini ya gunia, tunapata gunia 20 mpaka 25, kwa sababu mbolea wakati inatakiwa kwenye eka uweke mfuko moja, lakini wakati wa mbolea ikiwa 150,000 unaweka eka mbili mfuko mmoja, kwa sababu huwezi kununua mbolea ya 150,000. Lakini sasa hivi kwenye eka moja tunaweka mfuko mmoja, ambaye unaona sasa mahindi yanaiva namna hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata mahindi mengi kwenye eka, unapata gunia 40 kwa sasa hivi.
Kipindi cha mwanzo unapata gunia 30.
Kwanza tuweza kuboresha kilimo chetu na tumepata faida kuendana na mazao tunavyopambania, na tunapata hiyo mbolea na tunawetesha kwa kipindi, maana hali ilikuwa ni mbaya. Na sasa hivi tulivyoboreshewa kupata ruzuku kuendana na bei, tumefanikisha sana. Tunafurahia sana kuhusu mama kitendo alichotutendea si wakulima.
Sasa hizi tunapata unafuu wa mbolea za ruzuku. Maana hapo zamani tulikuwa tunanunua mfuko 150,000, sasa hivi tunanunua 70,000 kwa 60,000. Kwa hiyo tuna uafadhali saa hizi, kusema ukweli, wakulima tunapata unafuu kutokana na mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, katufanyia wepesi na sisi wakulima tumekuwa na uafadhali.
Tabasamu pekee halikutosha kwa wakulima kuonesha hisia na furaha walionayo baada ya Rais Dr. Samia kutekeleza kwa vitendo ahadi yake kwa wakulima kwa kuwaletea mbolea kwa bei ya ruzuku, na dua njema wakamwombea aendelee kuwashika mkono wakulima katika safari yao ya kulisha taifa.
Serikali tunawashukuru, Mama Samia asante sana. Tunamshukuru kwa kutupa mbolea, tumenufaika kweli. Nimeshalima, nimeshapanda, kuna karibu nusu eka nimepanda, niandika eka 4, mbolea zangu zote nimepata. Nashukuru sana, Mungu ambariki, aendelee kumuimarisha, aendelee kutunufaisha si wakulima.
Kwa kweli mwaka huu tunaishukuru serikali kwa kutupunguzia makali. Naona mwaka huu tutalima mazao kwa mafanikio.
Kwa mujibu wa tovuti ya takwimu ya taifa, kilimo kupitia uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini kimechangia asilimia 3.8 ya ongezeko la ukuaji uchumi katika robo ya tatu ya mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 2.7 ya kipindi hicho kwa mwaka 2022. Ukuaji huo unatajwa kuchagizwa na huduma bora za ugani na matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo zilizotekelezwa na serikali na kuchochea ari ya wakulima kutumia mbolea ipasavyo. Takwimu hizo zinadhihirisha utekelezaji wa ahadi za Rais Dr. Samia kwa wakulima kupitia mpango wa mbolea ya ruzuku awamu ya kwanza uliozinduliwa rasmi wakati wa sherehe za kitaifa za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na upatikanaji wa uhakika wa mbolea kabla, wakati na baada ya msimu wa kilimo. Hii inamruhusu mkulima kuingia shambani mwaka mzima baada ya kupata uhakika na utoshelevu wa mbolea nchini. Hii ni makala maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha habari, mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Mimi ni msimulizi wako tukiangazia mafanikio ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani katika tasnia ya mbolea, tukitupia jicho tasnia hiyo, lakini umakini wako katika simulizi hii adhimu unahitajika hadi tamati. Kufanikiwa kwa mpango wa mbolea ya ruzuku kumechagizwa na mambo mengi, ikiwemo utayari wa watendaji waliopewa dhamana hiyo kushiriki kikamilifu kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa wakati. Si viongozi tu, bali hata utayari wa wafanyabiashara wa mbolea nao wamekuwa kiungo muhimu kufanikisha azma ya Rais Dr. Samia ya kuhakikisha tasnia ya mbolea inazidi kuimarika kila nyanja.
Sisi kama Mwana wa Afrika tunaona mapinduzi makubwa ya kilimo chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye swala la mbolea hatuna changamoto tena, tuna ruzuku, tuna kampuni imara kabisa ambayo imepewa mtaji na serikali, hatuna mashaka na wadau wanaendelea kulipwa kila leo. Kwa hiyo kwa upande wa mbolea sisi tumejitosheleza, lakini kikubwa zaidi kama nilivyokuambia, tumepata mitaji wengine ya kuonekana. Kwa hiyo mwanamke ameinuliwa, lakini pia nimeweza kuwapatia vijana wengi sana ajira. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya kwangu binafsi ambayo yanatugusa kama kampuni, lakini pia tunaona mama ameanzisha miradi ya vijana BBT. Tunaona ni project kubwa sana na sisi tumeshajiunga na mfumo na tunakwenda kusambaza katika mradi wa BBT. Lakini pia tunaona mama maghala yanaendelea kujengwa kila siku. Tunaona wakulima watakuwa na uhakika mahali pa kuhifadhia. Tuna maghala mpaka ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tunaona kuboreshwa sana kwa miundombinu katika sekta ya kilimo, na sisi tunampongeza sana mama, na kama Mwana wa Afrika tumeanza mchakato wa kusajili chama cha wanawake wauzaji wa pembejeo Tanzania. Yote hii ni kumuunga mkono mama, lakini pia tunaona ni namna gani watu wameingia kwenye kilimo kwa sababu ya masoko bora. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia kilimo ni biashara, kilimo kinalipa, kilimo sio kama ilivyokuwa inatafsiriwa hapo awali.
Kama mnataka fedha, ziko shambani, ziko kwenye biashara ya kilimo.
Kwanza nitoe pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kwa mchango wake kwenye tasnia ya kilimo, na hili inadhihirishwa na kiwango cha pesa ambacho Wizara ya Kilimo sasa inapata ukifananisha miaka michache iliyopita. Na jambo kubwa la kufurahisha ni kwamba sio swala tu kwamba pesa imeongezeka, lakini imeongezeka kwenye maeneo yepi. Mara nyingi tunategemea watu watumie mbolea. Mbolea ni nyenzo muhimu kuongeza tija. Sasa hivi uzalishaji wetu kwa eneo bado ni mdogo na matumizi yetu ya mbolea bado ni kidogo. Kikubwa ambacho kinasababisha matumizi hayo ni madogo ni kwa sababu kubwa nne. La kwanza kubwa zaidi ni bei, lakini la pili ni upatikanaji, la tatu ni ukaribu kutoka pale ambapo upo, lakini la nne ni elimu. Hilo limesaidia sana kuwa karibu na wale wahitaji. Lakini kwa mwaka huu katika kuunga juhudi za serikali tumeongeza vituo vingine 8. Kwa sisi kama kampuni ya mbolea Minjingu tumeshiriki kuanzia mwaka jana kwenye utaratibu wa ruzuku ya serikali ya awamu ya sita, na tumeshiriki kwa kuwa na kujaribu kufanya kazi kupitia mlolongo mzima ule wa tasnia ya mbolea. Sisi kama kiwanda tunazalisha, lakini tunataka tufanye kazi kwa karibu na pale wakulima walipo. Kwa hiyo kwa lengo lile mwaka jana, ili kuunga mkono jitihada za serikali, tulikuwa na vituo 14 vya kuuzia mbolea.
Mbolea inapita hatua tofauti hadi kufika shambani kwa mkulima. Hapa ndipo Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA inaingia na kutekeleza majukumu yake iliyopewa na serikali kwa kuhakikisha ubora wa mbolea unazingatiwa. Katika jambo la udhibiti, serikali ya Rais Dr. Samia imeimarisha huduma za udhibiti kwa kujenga maabara ya mbolea Tanzania ambayo ujenzi wake umekamilika na kazi ya upimaji wa sampuli za mbolea na visaidizi vyake imeanza. Licha ya ujenzi wa maabara, pia kanda za mbolea zimeongezwa kurahisisha utoaji wa huduma za udhibiti katika tasnia ya mbolea, usajili wa mbolea na visaidizi vyake na ukaguzi wa mbolea wa mara kwa mara.
Tasnia ya mbolea kuna mambo makubwa ambayo ameyatekeleza. Kwanza ni ruzuku. Nafikiri hii imekuwa kama flagship yetu, tumeibeba. Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku kwa mara ya kwanza tuseme katika kipindi hichi cha utawala huu, kwa sababu ilishawahi kutoka kipindi cha nyuma, lakini hiyo tunaisimamia sisi kama TFRA na inamletea mkulima unafuu wa bei. Kwa hiyo ukipata ile ruzuku pia inaongeza tija katika uzalishaji.
Napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeonyesha nia ya dhati ya kuleta mapinduzi ya kilimo nchini, ambapo imewekeza kiasi kikubwa cha rasilimali fedha kwenye sekta hiyo, ambapo kati ya mwaka 2021/22 hadi 2023/24 bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka takribani bilioni 294 hadi kufikia bilioni 971, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 230. Matumizi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa maana ya kurutubisha, lakini pia kuboresha afya ya udongo ili kuongeza uzalishaji, ambapo kwa miaka mingi uzalishaji wa mazao umekuwa ukitegemea zaidi kuongeza eneo la kulima badala ya kuongeza tija kwenye eneo dogo ambalo linalimwa.
Karne tuliyonayo inakwenda na mabadiliko ya teknolojia. Katika tasnia ya mbolea, suala la TEHAMA limezingatiwa. Ndani ya miaka mitatu ya Rais Dr. Samia madarakani, shughuli mbalimbali katika tasnia ya mbolea zinafanywa kupitia mfumo wa TEHAMA na kurahisisha huduma zinazotolewa.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha ambayo imesaidia kuwekeza kwenye mifumo, na mamlaka ina mifumo miwili, mmoja unaoitwa Fertilizer Information System na mfumo mwingine ni mfumo wa mbolea za ruzuku. Mifumo hii inawezesha waingizaji wa mbolea na wauzaji wa mbolea kupata leseni za kufanya biashara, Lakini pia kupata vibali vya kuingiza mbolea na vibali vya kupeleka mbolea nje ya nchi kutoka nchini mwetu. Hii inafanya kwamba biashara yote ya mbolea inaweza kujulikana kidigitali popote pale inapofanyika. Pia tunamshukuru sana Mama Samia, ametoa fedha kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mbolea ili wakulima waweze kufaidika kwa kununua mbolea kwa bei ambayo ni himilivu. Na katika kuhakikisha kwamba pesa inayotolewa na mama haichezewi na inamnufaisha mkulima, uliwekwa mfumo wa kidigitali ambao mfumo huu unahakikisha mwingizaji wa mbolea anajiandikisha kwenye mfumo huo na muuzaji wa mwisho wa mbolea pia anajiandikisha, lakini bila kusahau wakulima pia wanaandikishwa kwenye mfumo huo na kupewa namba ambayo wanaitumia wakati wa kununua mbolea. Uwepo wa mifumo katika kutoa mbolea ya ruzuku umeweza kuiwezesha taasisi kujua hekari ambazo wakulima wanazo, idadi ya mifuko ya mbolea ambayo inatumika wakati wa kupandia, kukuzia na kubebeshea. Hii pia imesaidia kupata takwimu sahihi na kujua wakati gani mbolea ipi iletwe, kwa sababu tuna idadi ya wakulima, tuna ukubwa wa mashamba na tuna aina mbalimbali za mbolea ambazo tunajua wanazitumia kwa wakati huu. Hivyo inafanya uagizwaji wa mbolea unakuwa ni kwa wakati sahihi na kiwango sahihi, kwa kuwa mfumo umeweza kutujulisha takwimu hizo zote zinazohitajika na kuhakikisha kwamba mbolea inakuwepo kwa wakati nchini inapohitajika.
Ni miaka 3 ya Rais Dr. Samia madarakani, tasnia ya mbolea tunajivunia uongozi wake uliotukuka. Mabadiliko chanya yanayoendelea nchini yanaifanya tasnia ya mbolea kuwa kiungo shirikishi katika ukuaji wa sekta ya kilimo nchini na kuongeza imani kwa wakulima. TFRA tunakupongeza kwa kazi nzuri, tunakuombea heri katika utekelezaji wa majukumu yako. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, wakulima wa Tanzania waendelee kunufaika na uwepo wako madarakani. Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee. Tamati ya makala hii, kwa niaba ya kitengo cha habari, elimu na mawasiliano kwa umma, ninakushukuru kwa kutenga muda wako kufuatilia makala hii kwa umakini kabisa. Mimi ni msimulizi wako. Kwa heri.